Kitengo cha manunuzi mbadilike. Hela hizi rais amezitoa, na mimi hapa niko kumthibitishia Mheshimiwa Rais kwamba kazi nzuri uliyoifanya kuna matokeo yanaonekana. Matokeo yasipoonekana wakati hela zipo ni uzembe. Lazima mbadilike. Naomba baada ya ziara yangu, hahitaji posho wala nini, nendeni tu. Baada ya ziara chukueni magari, nendeni makaburi muone kituo pale, nendeni Kinondoni pale muone kituo, nendeni Goba muone kituo safi kabisa, nendeni Kawe. Mmepewa hela wakati mmoja. Leo tukianza kulalamika habari ya viwanda, Wakatavi atasemaje? Washinyanga, viwanda vyote viko Dar es Salaam, simenti ziko hapa Dar es Salaam, mabati yako Dar es Salaam. Na nyie watu wa manunuzi kuchekacheka na hao wa masupplier kwa sababu mmewapa kwenye mfumo, mnajuana, ndio mnashindwa kwa control. Kuna msemo wa Wahindi wanasema, omba kaji kono nyuma, pata kaji kono mbele. Mmeshawapa kazi ndio wanatusumbua. Lakini si mnajenga kwa force account? Sasa force account si mnaamua kwamba bwana mkuu wa mkoa tunakosa simenti, pigia Camel, pigia nani Wazo, pigia wapi, kachukua simenti. Tumekosa mabati, pigia nani MM Steel, si wapi, viwanda vyote viko hapa. Naomba baada ya kuondoka hapa mjitafakari, fanyeni kazi usiku na mchana. Na Mheshimiwa Diwani, hakikisha unasimamia watu wako wapate huduma ya afya kwa mujibu wa kalenda iliyotolewa, kituo kitakamilika lini. Nyie watendaji na kamati mlioko hapa, anayesimamia hapa kutoka ofisi ya mkurugenzi nani? Yuko wapi? Ndio wewe. Hii nikiondoka, wekeni mpango kazi usiku na mchana. Na wewe nenda muulize injinia Ubungo wamefanyaje, muulize injinia Kinondoni wamefanyaje. Aibu, mmepewa hela siku moja hapa kwenu. Mbutu nimeenda Kigamboni, hela imehamishwa kutoka kata nyingine kwenda kata nyingine, eti waandishi wa habari si hao wako karibia na Mbutu?
Mbutu wamewazidi.
Na Mbutu wamewazidi. Haya maneno sio ya kwangu, tumeenda kuona vituo. Nyie hapa Ilala jiji center kabisa. Please. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu.